Mambo vipi?
Bwana safi kabisa ndugu yangu.
Naona leo una miwa.
Tunaendelea kwa hemheni. Na hisi mchana tulikutana kule. Nilikwambia nikifika uwanjani kule ndani kwa wakati pia linaendelea. Umeona tulikutana leo na walimamiwa hawa. Nilikwambia nitakula kuanzia kule chini kule, nitakwenda mpaka kwenye kifundo kile cha mwishoni mwishoni. Alafu nikifika kwenye fundo la mwishoni mwishoni na wapa Kagera waenda kaendelee kupanda mbegu huko kwao Kagera huko ili msimu ujao tuendelee kula miwa.
Kwa umeshindwa kumaliza.
Kwa nimemaliza, tunaona kule nimebaki litindi tu, tunaona kule nimebaki litindi tu. Kwa hiyo sasa hili litindi naenda kuagea Kagera waenda akapanda. Kwa hiyo sasa hili litindi hili na wagea wale waenda akapanda au vinginevyo naweza nikarudi nao nyumbani, nitasafiri kwenda mkoani wapi? Mkoani ka nani? Kwenda nani? Morogoro, Manungu, na kwenda kwa Mtibwa ambao timu ile inafananisha na kichwa cha mwendawazimu, na kwenda kula mbegu yote kwamba msimu ujao tupo naye yule, kwamba ukishakula miwa yote ina maana msimu ujao hamna miwa tena. Kwa hiyo niwaambie hawa hivi vitimu ambao vinang'ang'ana ng'ang'ana kutuzuia sisi tutangaze ubingwa. Baba, hivi unaweza kuzuia mafuriko ya maji? Sisi tunapekenya tu popote ulipo. Kwa hiyo tuwaambie mpaka sasa hivi nahitaji mchezo mmoja, nahitaji pointi zangu tatu, nitangaze ubingwa. Mimi bingwa sasa hivi mpaka sasa hivi ndio maana naimba mabingwa mabingwa mabingwa, sisi ndio mabingwa. Baba, nikimdufua yule nani yule? Nikimdufua Mtibwa, labda ukimwona mtu bado anashiriki ligi kuu hii, labda nafasi ya pili au huko anaotaka kuporomoka daraja mabonde kuinama huko. Lakini ligi mpaka sasa hivi tushapiga finishing. Pira moja linaitwa I'm searching, tumemsearch kama tunatafuta silaha ya serikali imeibiwa. Yule yes ndio Yanga share. Ananizuiaje mimi nisipate pointi tatu muhimu niendelee pale? Niende.
Kwa tabu, kwa tabu.
Nani?
Umepata goli kwa tabu sana.
Sasa ukizungumzia kwa tabu, kumbuka haka katimu na kenyeka na jipapatoa papatoa, ingawa kakapo rehani rehani, lakini kwa point alizokuwa nazo na yeye mwenyewe akidundwa mechi kadhaa kadhaa huko, lakini unaona bado yuko kwenye nafasi mbaya. Kwa hiyo sasa ukija kwenye wakati ligi inaelekea ukingoni, lazima mkutane na vitimu kama hivi na kamia kamia, kuna kitimu kingine kinataka kukamata nafasi ya 4, kuna kitu kingine kinataka nafasi ya 5, lakini inavyojulikana, lakini anayejulikana ni bingwa mpaka sasa hivi ni Yanga da African. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo sasa ukiangalia hata unavyosema mwishoni mwishoni, lakini angalia ule msako nilompiga ndani ya dakika kadhaa nimemwamba kitu cha mdafa, kapiga simu kwamba silaha ipo huku, alafu hatujakaa sawa, Master Haaland gwede gwede kawawamba kule, lakini kwa sababu refa na wale lazima walikuwa mchongo mchongo, wale tayari wanasema no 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 goli, lakini hiyo no goli hawa marefari sometimes waga sio na beti. Sasa kubeti kwao naweza nikasema ule nani wake aloenda kubeti aisha kula kwake huko. Sisi tunavyotaka wana mwezi kutuzuia kaka. Kwa hiyo sasa huyu mwache aende zake, msimu tushamaliza kwamba sasa nakwenda kutangaza ubingwa nikihesabu point za Nkulukumbe aka Wahaya, na kwenda kutangaza pointi zake 4 kwamba kule ndoka sare hapa nimechukua na pointi 3 muhimu, nikijumlisha pointi 4 2023 24, Yanga ndio bingwa mabingwa mabingwa mabingwa. Watoto wa Mudi waambieni waji msimu ujao. Kwa hiyo sasa kesho tunawaachia kwenye nafasi ya pili waende kwa uwana yeye na shoga yake Azamu.
Mzee wa Mtopolo. Au bwana mdogo katumwa. Mbona leo kaza vibaya mno?
Nimekwambia hivi, sasa hivi timu ambazo zinakwenda kukutana na Yanga wengi wanatumwa tusitangaze ubingwa, na huyu mwenyewe alikuwa anajua kabisa Yanga anahitaji michezo miwili. Yaani ukianza mchezo leo anahitaji michezo yake miwili ili atangaze ubingwa. Ukihesabu huu na shoga yake nani yule Mtibwa. Kwa hiyo sasa alitaka aje anizuie ili nikatangazie kwamba nikikosa leo, ina maana nikikosa na ile nikienda kucheza hata nikishinda ile ya Mtibwa bado ubingwa nisingetangaza. Kama kwenda kutangaza ningetangazia Dodoma Jiji. Lakini sasa nimempiga ile pira inaitwa Track Force kwamba nimemsearch mpaka uvunguni, hatimaye nimechukua pointi 3 muhimu. Hatimaye sasa nakwenda kutangaza ubingwa kwa shoga yake nani yule Mtibwa Sukari. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba vitimu hivyo ambavyo vinang'ang'ana ng'ang'ana, unajua unavyotaka kung'ang'ania bomba au kushikilia bomba, una uwezo wa kushikilia bomba mwanzo mwisho. Wewe unaona amemng'amba sasa. Kwa hiyo mpaka Yanga tunaachana ile goli la refa likataa. Sasa hivi tunachoangalia sisi tumechukua pointi 3 muhimu. Kwa kule juu kule napepea kama kumbi kumbi, niko mimi tu. Hii ndio Yanga mabingwa mabingwa. Goli la Haaland. Haaland hajawahi kukosea. Goli la Haaland aka Mr. Gwede Gwede, profesa mwenye mpira. Kwanza unaposema sio goli, angalia kwanza goli lile sio goli kwamba ni foul. Unajua foul inatokana kwamba nani wanasema offside. Goli ile ilikuwa ni gombania goli. Sisi tunaelewana kwamba imepigwa ile na imepigwa imerudi imepigwa imerudi kamba. Utasemaje kwamba eti offside? Offside gani goli la goli nani goli la gombania goli? Kwa hiyo tuwaambie marefari kama na wao walibeti, tuwaambie kubeti kwao wamefeli. Siku nyingine wabeti kwa Yanga anaweza kala hela.
Haina shida. Turudi sasa kwenye mchezo wa kesho kati ya Mtani na Azam FC.
Mtani wake nani kwanza?
Mtani wako wewe?
Mimi sina mtani Tanzania hii. Mtani gani kwanza hana hata ushindani kwenye ligi kuu. Mtani wake mtoto nani yule Azamu yule ndio mtani wake ile. Kesho kusema kwamba kesho wanavyosema kwamba eti Mzizima dabi, sema kesho kuna vita kali kweli kweli.
Ya wauza juisi Mweneji kwa Azam Energy. Kesho kuna vita kali. Ila sasa atakayeweka sukari nyingi huyo ndo atakunywa nyingi nyingi. Kwa hiyo kesho kuna vita kali ya wafanyabiashara wa juisi. Yaani huo mnada sio unakuja kutangaziwa hapa, sio unatangaziwa kule na taifa kule, sijaelewa sasa. Kwa hiyo kesho msiseme dabi ya Mzizima, semeni dabi ya wauza juisi, wafanyabiashara wanakuja kutangaziana juisi. Kwamba hawa unavyomzungumzia Azam na watoto wa Modi ni shamba la Bwana Eli, mbuzi wa Bwana Eli. Kwamba mtu na shoga yake pipa na mfuniko. Kwa hiyo unaona kesho ukiangalia hata juisi, huyu muuza Mweneji, huyu muuza Azam Energy. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba kesho kuna vita kali kweli kweli, kwamba kesho anakuja kutangaziana na juisi. Ila tunawaachia wao kwenye nafasi ya pili, vita ni kali, wauza juisi watupu kwenye nafasi ya pili. Ila nafasi ya juu huku na pepea kama kumbi kumbi, Yanga Yanga, mabingwa mabingwa mabingwa.
Faisali kesho anaweza kafunga, maana yake atamzidi Aziz Ki.
Afunge kutoka wapi? Anafunge kutoka wapi?
Anawafunga Simba.
Nimekwambia hivi, kesho mfungaji wa kesho anaweza kawa labda Kipe, ipe sijui Kipe sijui. Kwa hiyo sasa kesho Faisali hata kifunga bado hatotukomoa sisi, bado atakuwa anamkomoa shoga yake mtoto wa Mudi, sijui tunaelewana sijui. Yaani Faisali kesho akifunga hatotukomoa sisi Yanga, hatomkomoa Aziz Ki, lakini mimi najua imani ya Aziz Ki kubeba kiatu atakibeba, ila akiwafunga Faisali kwamba atakuwa amewashusha pale watoto wa Mudi kukamata nafasi ya pili na kwenda kukamata nafasi, ndio maana nafasi ya pili mwenye rehani ya kukaa nafasi ya pili watoto Mudi ni Azamu. Kwa hiyo vita ile ni kali ya wafanyabiashara wa juisi, wakiwambana watajua wao wenyewe, wao watajijua wenyewe, wakiwambana watajijua wao wenyewe. Nafasi ya pili vita kali kweli kweli wauza juisi. Sisi Yanga sisi tushatangaza ubingwa.
Utopolo, kipi bora, Faisal afunge amzidi Aziz Ki au asifunge na Azam ifunge?
Mimi hilo mimi hainihusu, inihusu, mimi nataka kutangaza ubingwa. Lakini kesho naombea kesho Faisal asifunge, lakini naombea Azam waweze kushinda. Ilo watakaposhinda lile toto la Mudi litakamata nafasi ya tatu. Mimi na uhakika kabisa Faisali hawezi kumfunga mtoto wa Mudi. Ila akimfunga okay, watu tukomoa sisi, lakini hata kama akishinda kesho, sisi tuna michezo yetu minne, ndani miwili, nje miwili. Katika hiyo michezo miwili mimi nina imani kabisa mizimu ya Wahehe kule inajua itaamka sasa, itakuja kumsimamia Aziz Ki katika michezo minne. Unaweza kukuta katika michezo minne hii atakaja kila mchezo mmoja akatupia goli mbili mbili. Ukihesabu katika michezo minne akatupia akawa na magoli yake 8, ukijumlisha na 15 akapata 23. Hiyo inawezekana. Kwa mwite blockbuster one misery. Na ndio maana nimekuambia mechi tena Aziz Ki kwenye mechi ambayo tunakwenda kucheza na wale kichwa cha mwendawazimu nani? Kagera Sukari wale. Nani Mtibwa. Mimi nina imani kabisa na kwenda kuwagaragaza kwa katika timu ambayo imeshajifia mpaka sasa hivi ni wale Mtibwa Sugar. Ukiangalia hata kwenye msimamo wa ligi yeye yuko chini kabisa. Kwa hiyo mimi na imani usije ukashangaa hata kwenye mechi ya Mtibwa Aziz Ki aka Funguo akaenda kutupia hata chuma tatu. Nimekaa hapa.
Sasa hapa umelalamika kwamba timu ambazo zinakuwa chini zinakuwa zina mtindo wa kuikamia sana Yanga. Sasa kwa nini uiogopi Mtibwa na ipo nafasi ya chini kabisa?
Kwa hali aliyokuwa nayo Mtibwa Sugar hata sasa hivi, yani ni mgonjwa ambaye hata sudate wanasema hata uji mwepesi wenyewe unamshinda kunywa. Kwa hiyo kuelekea mechi ambayo ya kwenda kucheza na Mtibwa, kwanza anakwenda kule sina hata pressure hata kidogo. Yaani ukisikia kwamba anakwenda kucheza na timu ambayo imejifia, kwamba ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni. Nimesema Mtibwa tunakwenda kumshusha daraja kwa mikono yetu miwili. Kwa sababu najua nikikosa Mtibwa nani wapi Dodoma Jiji kule anaweza kani. Mimi nataka nitangaze katika mechi hizi mbili, yani hii na hii ya Mtibwa.
Hizi game zake mbili ambazo amezicheza tumeona kidogo ameonyesha uhai fulani. Tumeona kwenye game ya Simba hapa amepiga on target mbili, ana game kadhaa huko nyuma alikuwa hajapiga hata on target, lakini huoni kwamba hicho kiwango kinaweza katisha kwa?
Hamna, hana kiwango chochote bana wewe. Lile timu lishajifia lenyewe. Nimekwambia yule kama anataka tuje tumuonee huruma sisi, sio tumuonee huruma. Ile timu nimekwambia kile kichwa cha mwenda wazimu kimebeba timu zote za ligi kuu. Yaani ukizungumzia kichwa cha mwenda wazimu ni Mtibwa Sugar. Nimekwambia hata kama umesema sio kafanyaje kafana sio akapata sijui assist na magoli ni vitu vili tofauti. Nimekwambia Mtibwa Sugar tunakwenda kumshusha sisi wenyewe. Sasa tumwambie kama akashindwa kuchukua pointi 3 kwenye timu ambazo zimetoka kwa nyuma nyuma huko, kwetu sisi hawezi kuja. Ukisikia kwamba eti maiti nakuja kufufukia kwetu sisi, haiwezekani shehe. Hilo tunakwenda kumwamba na ndio mechi ya kwenda kutangaza ubingwa. Unajua ni mimi nataka niende mkoani Arusha kwenye nusu finali nikiwa nimeshatangaza ubingwa. Yaani niende nikacheze nusu finali Arusha huku na Kwamba bado nipo kwenye ligi kuu, nataka niende mkoani Arusha nikiwa nahitaji kwamba nakwenda kuingia nusu finali nikiwa huku kwenye ligi kuu nishatangaza ubingwa. Haya, namwachaje huyo Mtibwa Sukari? Mtibwa Sukari siku ya Jumatatu atoki, na mimi mwenyewe hiyo mechi mimi mwenyewe nitakuwepo vile vile.